Siku ya pili baada ya mafuriko kusababisha maafa na hasara mjini Narok, hali katika mji huu haijarejea kama hapo awali. Barabara zingine zingali na maji, huku wenyeji wakikadiria hasara iliyosababishwa na mafuriko hayo. Hii leo vijana wa huduma kwa taifa NYS walikuwa katika harakati ya kusafisha mji huo uliojaa maji na tope.
Seems like the rain will continue. We continue urging members of the public to be careful. We have urged businessmen who are in town in the flood path to halt their operations until the situation stabilizes.
Nyumbani kwake Elizabeth Njenga, mama watoto wanne, familia yake inaomboleza kifo chake. Elizabeth alisombwa na mafuriko yaliyotokea juzi mjini Narok wakati alipokuwa kwenye biashara yake. Mwili wa Elizabeth ulipatikana katika mto Narok.
Kwa hakika alikuwa na wafanyikazi, lakini wafanyikazi waliweza kutoroka na yeye akaweza kutoka tu kwa duka na akaenda kutokea kwa duka ingine, na kwa hiyo duka ndio waliweza kuvamiwa na hiyo maji na ikaweza kumnyakua yeye akiwa peke yake, lakini wengine waliweza kusaidiwa.
She was there for us in everything. She was our mother. We can't even add anything. Above all, she was just a mother. She was the best mother we had. We will miss her.
Barabara ya Narok kuelekea Bomet iliyokuwa imefungwa sasa imefunguliwa, lakini polisi wanaonya wanaotumia barabara hiyo kuwa waangalifu, kwani mafuriko yaweza tokea wakati wowote msimu huu wa mvua. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.